Kunifuatilia. Sawa? Kawafuatilia watoto wadogo.
Usimfanyie hivi Dola.
Naomba uchukue virago vyako uondoke.
Dogo njoo. Njoo kwanza.
Blaza, shikamoo.
Dogo, kama nakufahamu vile, tushaikutana kwenye chocho fulani hivi.
Kwenye kazi yangu hii nakutana na watu wengi, nikumbushe vizuri.
Kuna dogo moja tulikutana naye na nilikuwa na binti moja hivi. Akadai kwamba yule ni mkewe. Sio wewe kweli wewe?
Blaza, nimekukumbuka. Kumbe ndo wewe. Unasemaje?
Nataka kuuliza, yule ni mkeo ama ni rafiki yako au mlikuwa mnanigizia tu?
Kwenye jambo la kupenda unaojua ni moyo. Siwezi kuzungumzia moyo wangu.
Dogo, unapoulizwa na mtu mzima inatakiwa uone heshima. Mimi ni kama kaka yako, ni kama mzazi wako. Umeelewa eh?
Blaza, hapo ndo unapofeli. Kwenye mapenzi usitumie nguvu, utakuwa unachika kila siku.
Dogo, unataka kuniambia yule binti anakupenda?
Kwenye jambo la kupenda unaojua ni moyo, mtafute mwenyewe umuulize, anipende au ananipenda.
Mwenyewe.
Blaza, una kingine cha kuuliza? Nipo kazini, naomba buku.
Yaani demu yangu nichukulie na bado unataka nikulipe. Binti naye mpigie mahesabu kwenye maisha yangu mimi. Afu bado tena niendelee kulipa, una akili kweli wewe?
Blaza, mimi si nimekuomba tu.
Toka zako.
Samaki huyo mkubwa. Nifanyeje ili niweze kumpata huyo samaki? Nikimpata tu huyo, naamini bibi yangu atafurahi na atashiba. Je, nifanyeje ili niweze kumpata huyo samaki?
Rafiki yangu, mbona huna furaha wakati tumepata mboga?
Tumepata mboga, nawaza wapi nitapata unga nimpikie bibi yangu ugali.
Kama Mungu atujalia kupata mboga, tutapata na ugali.
Dada, naomba mimi niwe wa kwanza kuchagua samaki, sababu mimi na mgonjwa nyumbani.
We, siku zote mkubwa ndio anaanza kuchagua.
Sawa, wewe ni mkubwa, ila mimi na mgonjwa nyumbani. Naomba nianze mimi kuchagua.
Sawa, chagua, lakini kwa sababu ya mgonjwa.
Tukipata ugali tutakuja kutafuta mboga huku.
Sawa, kampelekea mgonjwa wako.
Katika vitu alivyonikosea kakaangu, kupasua simu yangu.
Yaani kakako kapasua simu.
Ndiyo.
Na kisa ni nini?
Anadai kwa vile ameinunua yeye, ndio maana kaipasua.
Yaani wewe na kakako kila siku makelele, kwani nini shida?
Nafikiria ni jinsi gani ya kuishi na kakaangu pale nyumbani, lakini kila nikiwaza sipati jibu.
Shakuwa ndugu yako, utamfanyaje sasa?
Natamani saa ingine hata niache shule,
Yaani hilo ndio umeongea la point. Yaani kuacha shule hapo mimi nakuunga mkono. Na unasikia? Yaani hapo nakuunga mkono kabisa, yani sikuachi ng'ang'ali ng'ang'ali.
ila nikiacha shule, vipi maisha ya mtaani nitaishije? Au wewe huko mtaani unaishije?
Mtaji wa kwanza kuishi hapa mjini ni akili na uhuru. Unaona mimi hapa hamna siku iliyopita sijala chips, kipaja, baga, sijui pizza, sijui vitu baridi laini laini, ndio mimi hapa sasa nakula. Sasa wewe chagua kitu hichi, kuacha shule au kuja kuishi mtaani na mimi.
Unataka kuniambia unakula chips?
Ndiyo chips nakula.
Sasa mbona unenepi?
Kunenepa sio kula, kunenepa ni kipaji cha mtu.
Hizo chips unauza wewe au anauza mtu mwingine?
Yaani kiufupi nanunuliwa na wanaume.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaishi hapa mjini kwa ajili ya wanaume?
Ndiyo, uhuru ninao na sura ninayo. Sasa ni wewe mwenyewe uje uchague kukaa na mimi au kapigizane makelele humo ndani na huyo kaka yako. Kama wewe mbarikiwa, sura unayo, shepu unayo, ziwa unalo, toka huko, achana kupigizana makelele na kaka yako. Changamka hapa mjini.
Katika vitu ambavyo kakangu anakataa na kilichosababisha apasue simu yangu, mojawapo ndio hilo. Anahisi mimi naongea na wanaume.
Kwa hiyo ushauri wangu umeona sio wa maana.
Hapana, kuliko kuishi maisha ya kutegemea wanaume, bora niendelee na shule. Haujui Mwenyezi Mungu kaniandikia nini.
Nisije nikasikia tena unakuja rafiki yangu, oh sijui nini na nini, maisha magumu. Sitaki tena, pambana na hiyo shule yako.
Yangu, acha niendelee kumsikiliza kaka yangu. Kuishi maisha unayoyaishi wewe, mimi sitoweza. Nina 1000 hapa, twende dukani kanunue bolkoni.
Wewe unategemea hiyo blokoni ndio utanifanya nikusamee? Shikamoo kaka.
Unaniamkia usivyokuwa na adabu. Nitumie lugha gani uweze kunielewa? Achana na mdogo wangu. Sitaki urafiki na mdogo wangu. Hutaki kunielewa mpaka sasa hivi. Mpaka nikuchukue nikupeleke polisi au?
Kaka, kuwa na urafiki na mdogo wako mimi nakosa gani?
Yule ni mwanafunzi. Wewe sijui ni kimada wa mtaani, sijui ni mpumbavu wa mtaani, sijui ni kuweke katika kundi gani. Sasa yule alipofikia yeye yuko chini ya uangalizi wa familia. Wewe upo chini ya uangalizi wa maisha yako. Kwa hiyo basi hamwezi kuendana njia moja. Hamwezi kuongozana sehemu moja. Naomba hii nakupa onyo ya pili. Sitaki mazoea na mdogo wangu.
Hata kama kaka sisomi, uninyanyase kiasi hicho?
Wewe sio mwanafunzi. Haupaswi kuwa na rafiki mwanafunzi kwa sababu hakuna kitu cha maana mnachoshauriana. Tafuta rafiki yako ambaye hayupo shuleni, ambaye yuko kama wewe, mgawane mitaa, mshirikiane mitaa, lakini yule si level yako. Yule ni level za kisomi. Mimi nampambania mangapi? Leo hii yuko nyumbani kwangu kwa sababu ya upumbavu wako ameshirikiana na wewe tena, ana simu za ajabu ajabu. Yule anacheza na daftari, anashinda na peni. Wewe unashinda na nini? Kama sio kushinda na chipsi, kama sio kushinda na wanaume huko. Sasa ulipomharibu mdogo wangu panatosha. Paishie hapo hapo. Biashara za kuendelea kusijui rafiki na dola, sijui nini na dola, sitaki. Mbona watu ambao wanatembea mtaani kama wewe wapo wengi? Umeona tu uungane na urafiki na mtoto ambaye yuko shule ili umharibu vizuri. Mnashauriana nini? Kama sio kushauriana masuala ya Snapchat, TikTok live. Sasa kaa mbali na mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naona unagomba sana. Lakini kumbuka sisi ni watoto wa kike.
Hata mara ya kwanza ulisema umenielewa. Sasa urudie tena. Ukimwona mdogo wangu, muone kama kituo cha polisi. Endapo akileta upumbavu, yani akaja na ujauzito nyumbani, wewe sio mwanaume, lakini utaubeba ujauzito wake. Nikuone tena, utajiuliza kwa nini kuku anakunywa maji halafu akojoi. Yaani mdogo wangu, hakuna kitu kinachonifurahisha ninapoona uko busy na madaftari. Yaani na enjoy kiufupi. Nafurahi kuona mdogo wangu ukiwa unawajibika na madaftari. Hapo mimi roho yangu inakuwa nyeupe na safi. Au unaonaje mdogo wangu?
Vizuri kakaangu.
Naona kama haupo sawa.
Toka nilivyopasua simu yako naona ni mtu umekosa tabasamu, umekosa furaha. Wewe simu kwenye maisha yako inakusaidia nini? Kipindi mimi mwenyewe nasoma, nilipokuwa na umri kama kwako wewe, sikuruhusiwa kutumia simu. Baba na mama na walimu walivyokuwa wananiambia kuhusu masuala ya simu, niliwachukia. Niliwaona wanikosesha amani, wanikosesha riziki. Lakini nilikuja kukaelewa baada ya kukua na kuanza kutafakari nini walichokuwa wananiambia, mimi niliwashukuru. Lakini muda ule niliwaona wananikosesha amani. Kwa hata wewe mwenyewe kwa sasa hivi najua unanichukia. Unaona kabisa kwamba nakunyima haki za msingi. Najua. Na ndio maana naona furaha huna, amani huna kwa sababu ya simu.
Hapana kaka, mi niko sawa, siwazi kuhusu simu.
Hebu pambana na maisha. Pambana na elimu. Simu isikutawale kwenye ubongo wako. Usinione mbaya. Mimi nakwambia kitu ambacho mimi nimepitia. Sasa kwa nini nikupoteze kwa sababu ya simu? Na je, ni mwanafunzi gani ambaye ameruhusiwa kutumia simu? Mimi nimekuruhusu kwa sababu ya matumizi ya hapa nyumbani. Lakini wewe umeyafanya matumizi ya wapi? Ya nje na nyumbani. Hebu angalia serikali ya sasa hivi, uongozi wa sasa hivi ni namna gani ambavyo umetengeneza nafasi ya wenyewe watoto kufeli. Hebu niambie, mwezi mmoja una masaa mangapi? Haujafanya mtihani ambao umeanzia darasa la kwanza. Form 4 ni kama mtihani wa utu uzima. Je, ni kitu gani utakachokuwa unakikumbuka pale ambapo utakapokuwa umekuwa huru kwa maisha ya kuishi mtaani kama mtu mzima, bila kuwa busy na haya madaftari, bila kuwa busy na kwenda tuisheni? Mimi nakung'ang'ania hivi ukae kwenye daftari, ukae kwenye peni, kwenye vitabu, kwa niaba ya kusema kwamba kesho ikafika siku ya kufanya mtihani wa form 4 ufaulu, mdogo wangu, uwe na kumbukumbu. Sasa hivi upo nyumbani, shuleni huendi. Haya, ukaambiwa njoo ufanye mtihani, haukumbuki chochote. Ni wewe kila siku na mitoko, ni wewe kila siku na marafiki zako. Wategemea nini? Embu washumu mtu akakwambia njoo ufanye mtihani, halafu ulikuwa busy na mambo ambayo ni ya kidunia, hujakuwa busy na mambo ya kusoma, kujikumbusha kumbusha. Je, utafaulu kweli mdogo wangu? Mtihani wa form 4 ni mtihani ambao hutakii kufeli. Ni sawa na kufeli maisha. Unapokuwa unafanya mtihani wa form 4, unatakiwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu unatakiwa kupasi kwenda form 5, form 6, na Mwenyezi Mungu akikubarikia uende mpaka chuo. Hapo ndo furaha yangu itakapokuwa imekamilika. Sasa ukiwa busy zaidi na mambo ya dunia, utapishana na kitu ambacho umekitafuta kwa muda mrefu. Mimi naondoka.
Sawa, nakutakia safari njema.
Aya, ubaki salama mdogo wangu.
Kwani bibi, babu ulimkosea nini?
Kwa nini unaniuliza hivyo mjukuu wangu?
Nilienda kumwomba pesa ya kukutibu, lakini alinifukuza kama mbwa.
Konki, ulienda wapi?
Kwa babu. Na akasema kwa kitu ambacho ulimkosea. Ulimkosea nini bibi?
Kuwa mwanangu uyaone.
Kwani bibi, kuzaliwa kwenye familia maskini ni tatizo?
Hakuna tatizo mjukuu wangu. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa nini wewe ni maskini sasa? Una Mungu?
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.